Karibu Tuzo Online.
Mechi yetu ya marudiano na Marumo Gallants itafanyika wapi na tarehe ngapi?
Yupi?
Huyo mwenye
Njoo, njoo.
mwingine huyu hapa bosi.
Kwa jina naitwa Amani Abdalla, natokea Mwananyamala, inafanyika Nigeria tarehe 17.
Naitwa Isa kutoka Mwananyamala, inafanyika tarehe 17 uwanja wa Mkapa hapo.
Ah, basi ushajibu swali tafadhali.
Huyu bwana amepata na hii ni jezi yake. Hiyo jezi uje nayo tarehe ngapi? Tarehe uje nayo Jumatano kesho kutwa hapo kwenye mchezo wetu dhidi ya Marumo Gallants.
Tarehe 10. Awai mapema tu saa 10 pale.
Awahi mapema, lakini tumeambatana na Mchaga hapa Shayo. Shayo Priva Shayo, naye atakuwa na zawadi zake za kugawa hapa, atakuwa na t-shirt, lakini mimi bado naendelea kugawa jezi yangu hii.
River. Ndio.
Zipo nyingi na hatuwezi kuziacha hapa.
Sema jina yako alafu jibu swali.
Mama amejificha nyuma ya kolo pale. Kwa jina unaitwa Saida Lino. Ehe, kidonge kimoja cha water guard unaweka kwenye maji ya lita ngapi? Ndoo ya lita 10. Mama amepata. Mama, jezi hapa.
Hey, baba ngoja nikuchukulie.
Unakabidhiwa. Ndugu yangu, elimu imewafikia. Elimu imewafikia. Priva, una swali lolote? Tugawe jezi hapa kisha tuondoke. Kolo eh?
Ah.
Tumpe tiketi. Eh bana, tunacheza na Marumo Gallants. Furaha ambayo pengine unaikosa sehemu nyingine utaipata Yanga Afrika. Sisi ndo timu yenye furaha zaidi kuliko timu nyingine. Tunataka tukurithishe furaha. Tiketi ziko wapi Priva? Apewe tiketi eh?
Bwana njoo chukua tiketi yako.
Apewe tiketi huyu hapa. Eh bana, shabiki wa Kolo amepewa tiketi kwa ajili ya kutazama mchezo wetu dhidi ya Marumo Gallants. Kuna jezi nyingine hapa. Hapa tunakuja kwenye swali la Yanga, kisha tutauliza swali kuhusu afya. Priva, wachape swali la Yanga hapa, tugawe jezi zetu.
Swali, niulize swali gumu au rahisi? Rahisi. Nataka rahisi. Mzee njoo hapa. Mpe mic. Mzee wangu unaitwa nani?
Mimi Ramadhani.
Ramadhani. Shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga.
Wewe ni Yanga. Klabu ya Yanga imebeba mataji ya ligi kuu mangapi?
Inafika matano au sita.
Hey. Ile hata kama ni mtoto, hata kama ni mtoto miaka 10 hawezi kumdanganya.
Nani anaweza kajibu hilo swali?
Bana, mzee amekosa, inabidi swali tulipeleke kwingine. Klabu ya Yanga imechukua kombe mara ngapi la ligi kuu, si ndio?
Yeah.
Na klabu ya Yanga imechukua kombe la 28.
Mara 28. Amepata.
Amepata.
Anakula uzi wake.
Amepata
Huu uzi umeandikwa mara ngapi?
mara 28, 2021, 2022. Hey, na mwaka huu pia wataisoma namba.
Nina ticket, natoa swali lingine rahisi. Mnafahamu klabu ya Yanga ina kampeni ya kupambana na magonjwa yatokanayo na maji hususan kipindupindu. Mkataba huo wa Yanga ukiacha wizara pia na shirika gani? Waliingia na shirika gani? Ngoja dada, karibu dada.
Yupo.
Mama, una tiketi? Una tiketi? Hauna tiketi ya kuja kumtazama Marumo Gallants? Sasa hilo dera lako usirudie tena kulivaa, hiyo rangi itakuponza siku nyingine. Ngoja tukupe na tiketi siku ya Jumatano ushuhudie hatua ya nusu fainali inavyochezwa. Hatua ya nusu fainali inavyofanya nini? Umechagua sehemu sahihi dadangu. Chukua tiketi tukutane kwa Mkapa. Si utakuja kwa Mkapa? Kuja pale saa 10 jioni. Tunataka tuulize swali la afya hapa. Mtaalamu, waulize swali hawa nigawie jezi hapa.
Asante. Atakayeweza kujibu swali langu naye atapewa zawadi. Nani alitajie dalili mbili kuu za ugonjwa wa kipindupindu?
Hata hilo
Nataka majibu ambayo ni sahihi. Haya, namchagua ustadhi pale, baba mtu mzima, afu anaonekana ni mwananchi yule.
Unachagua yupi hapo?
Kweli si kweli? Nimepatia, nimekosea?
Dalili kuu
Kwanza wewe ni kolo au mwananchi?
bwana
Mwananchi.
kwa majina
Endelea.
za ugonjwa wa kipindupindu ni mbili: kuharisha na kutapika.
Asante. Napiga swali la nyongeza. Utatofautisha vipi kuharisha na kutapika kwa kipindupindu au na kwa magonjwa mengine?
Kuharisha kwa kipindupindu unaweza kuharisha kama kuharisha nani kinyesi cheupe kama vile maji ya mchele.
Asante sana, asante.
Asante, apate jezi bwana.
Tena huyu anastahili zawadi na mumpigie na makofi.
Nipige na picha, shika maiki, shika maiki.
Asante sana. Basi ndugu zangu, dalili kuu kabisa ugonjwa wa kipindupindu tofauti na magonjwa mengine ya kuharisha na kutapika, kinyesi kile kinakuwa ni cheupe kama maji ya kuosha mchele, na yale matapishi yanakuwa ni meupe kabisa, utadhani maji ya mchele. Kwa hiyo basi tuchukue tahadhari ya ugonjwa wa kipindupindu. Naomba tuchemshe maji ya kunywa, tutibu maji kwa kutumia
Anavaa jezi namba ngapi?
Ngoja anachagua.
Football Doctor, ipo jezi hapa kwa ajili yako. Atakayejibu swali hili.
Unachagua yupi hapa?
Bwana, nisaidie kuchagua.
Ngoja subiri.
Nisaidie.
Subiri.
Nikimpata mwanadada pia itapendeza.
Subiri. Basi sawa, hilo swala niacheni. Namtafuta mwanamke ambaye naona wanaume wengi mbele sana hapa.
Wanaume ndo wanamjua Aucho eh?
Ah, huyo hapa.
Daktari wa mpira.
Huyo hapa. Hey.
Daktari wa mpira
Sogea hapa mama, usijali. Tambulisha majina yako alafu unajibu eh.
Kwa jina naitwa Yolanda Nyengo, naishi Mwananyamala, navaa namba 8.
Alidi Aucho anavaa jezi namba 8. Tumpigie makofi dada na tumpe jezi yake. Bado nina jezi nyingi za kugawa hapa.
Safi.
Na niwajuze Priva, kabla sijauliza swali lingine, waambie sisi faida ambayo tunaipata kuingia nusu fainali. Lakini chukua fursa hii kuzungumza na watu ambao hawana furaha ya Yanga kuingia nusu fainali. Na wapo watu waliosema kwamba nusu fainali hii ni ya kombe la Luza. Tunataka tuwaambie nini?
Wangapi hapa ni wananchi? Wangapi ni wananchi? Mwingine ambaye hajajibu swali huyu hapa.
Naitwa Athman Yusufu kutoka Kopa. 7 South.
Jamani, asanteni sana, tunawaombeni.